Kiukweli tamko sisi tumeona kama wametudharau. Kiukweli sio tamko zuri, afu lilikuwa haliko kwa wakati mwafaka. Ndio maana tumewasapoti sana viongozi wetu wa Yanga waliposema kwamba hawatapeleka timu tena kucheza dabi kwa kipindi hiki cha 24 25. Kwa hiyo ni kwamba tumewasapoti, tumeona wako sawa, kwa sababu kila tamko la kimichezo la kuahirisha mechi inatakiwa lichukue masaa 72. Sasa unatutamkia masaa 3 watu tumeshaingia uwanjani tumekaa, alafu mnatuma uongozi wenu unakuja unatutoa uwanjani na tumelipa hela zetu, kadi zimesafiwa, tumo uwanjani tunatolewa. Yaani tumekosa mechi ambayo tumetumia gharama, bado tumekata tiketi zetu, tunaingia uwanjani, tunaenda kutolewa uwanjani tena tunapelekwa nje. Kiukweli ni dharau ya hali ya juu. Hii bodi ya ligi na TFF wametudharau sisi wana michezo. Hawaangalii upande wetu sisi, wanaangalia usimba wao na uyanga wao kwenye uongozi. Hii sio nzuri. Kwa hili naomba kabisa bodi ya ligi na TFF viongozi wajiangalie mara mbili. Yaani ni bora viongozi waachie ngazi waingie wengine ili tuendelee na hili swala. Kiukweli hatujapenda, tumeumia sana.
Ni kweli hamtacheza na Simba msimu huu 2024-25?
Ni kweli hatutacheza. Na kama viongozi watalegea wakubali hili swala, wanachama hatutakubali. Watacheza wenyewe na hakuna shabiki atakayeingia uwanjani. Kiukweli, kwa hilo inatakiwa hata uongozi wetu uelewe msimamo wetu. Hatuitaki hiyo mechi tena. Kwa sababu walipotukimbia walikuwa wanasema makolo kwamba hivi, oh, tawi lao tukifunga timu fulani tawi lao, tawi lao, tawi lao. Je, wao ni kina nani? Mbona tawi letu wao wote ambao tunawafunga wanawataja wao wameingiza timu uwanjani? Kwa nini wenyewe wamegoma kuingiza timu uwanjani?
Tatu,
Uwanjani hatuendi na hiyo mechi imeisha, na tunataka pointi zetu 3 na magoli yetu 3. Kwa sababu kisheria timu inayogoma kuingiza timu yake uwanjani, afu timu husika ikaingiza timu uwanjani, maana yake aliyeingiza timu uwanjani anatakiwa apate pointi 3 na goli 3. Kwa hiyo sisi tunachokitaka, tunataka pointi zetu 3, goli zetu 3. Vinginevyo viongozi wote wajiuzuru. Yaani sio kwamba tuliwazuia wao kuingia uwanjani. Basi yao kwanza walikuja na mabasi mawili.
kufanya mazoezi.
Walikuja na BM, alafu wakaja na basi nyingine ya kwao ya wachezaji. Lakini mle kwenye basi kuna mbuzi walikuwemo wanalia. Mara mbuzi mee, mara sijui nani, mbuzi wanataja majina ya wachezaji wa Yanga. Wazee wafupi wote vimo kimoja. Nani anayewaruhusu waingie mle? Tunaruhusu mbuzi ndio wakacheze. Tunauliza mbuzi za nini? Tunaenda kupika futari. Tunaenda kufuturu. Walikuwa wanaenda kuwachinjia wapi hao mbuzi? Hatujazuia wachezaji wa Simba kuingia uwanjani, tumezuia mbuzi na wazee wafupi. Hilo lieleweke kabisa. Neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga, naomba kwanza niwape pole kiukweli. Niwape pole wote wanachama, washabiki, wapenzi wa Yanga African. Tumeumia wote kiukweli. Hata mimi imeniuma sana. Na pia walioingia hasara zile kosti zote, Mungu atawalipa, maana sioni mtu wa kuwalipa. Ila kama tungeshirikiana pamoja wana Yanga wote tukafungua kesi kwenye bodi ya ligi, tulipe gharama zetu zote ambazo tumetumia kwa ajili ya huu mchezo. Maana naona kama yanakuwa ni mazoea. Hii ni mara ya pili tunasafiri, tunaacha shughuli zetu, tunaacha kazi zetu, lakini tukifika kule mpira unaenda kuahirishwa. Kwa hii kama wana Yanga wananisikiliza wote, tungeungana wote twende kuwashtaki bodi ya ligi watulipe gharama zetu tulizopoteza. Asanteni.